Mizali ama neno la hekima kutoka kwa Bamwesa James namba 31 ama 31 kuhusu dunia. Dunia, ujue kutofautisha kusamea na kurudiliana mu mahusiano na mtu aliyekuumiza. Dunia, jua sana kutofautisha kumsamea mtu na kuendelelesha mahusiano na burafiki naye. Mtu unaweza msamea, lakini haulazimishwi kuendelelesha hiyo urafiki, hiyo kuzoeana, ile kujuiana na kujulishana hali sana. Unaweza msamea mtu, sababu unapomsamea mtu unatunza moyo wako kwanza. Okay? Unajitunza mwenyewe. Okay? Yes. Halafu watu wengi hujichanga sababu tumesamea na basi inabidi turudilie kuchangia chakula. Alikutilia sumu mara ya kwanza ukavijua, unasema umemsamea na unaendelea kuchangia chakula yenye alikuletea. Hiyo ni ujinga, utakufa tu kwa ujinga, sababu ya ukosefu ya experience hii. Nilikuita mtoto wangu wa kiroho nikakupa heshima, au rafiki yangu wa kiroho nikakupatia heshima, ukaenda unanisema vibaya, nikavigundua. Nilipovigundua ukaomba msamaha, siwezi tena kukukaribia zaidi. Ulinipa sumu nisingevigundua, na pasipo Mungu wangu kunipigania kwa mpango yako, kama nilishazikwa na kama niko mimi nanuka leo, na kama Joyce iko mjane na watoto wangu wako mayatima, ndo ilikuwaka mpango yako. Mtu mmoja akamata hiyo nafasi yangu na ajitie ni yeye. Ulikuwako ulipewa sumu na huyo mtu. Kwa mwisho, sababu Mungu alikuponya na ukavigundua, akakuomba msamaha. Kwani ukimsamea ule mtu inabidi mrudishe, muendeleshe urafiki? Haupashwe kuchanganisha msamaha na kurudiliana kwa mahusiano. Ni kusema kuna utofauti kati ya reconciliation and forgiveness. Unaweza samea mtu lakini hauko obliged, haukazwe kurudisha mahusiano na urafiki naye. Aro, kusamea haimaanishi kurudisha trust, kuaminiana. Kwa sababu unaweza pia kupenda mtu, na Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Luka 6:28, waombee wanaowalaani, kuwaombea, waombee adui zako. Aro. Nataka nikupeleke kwa neno ya 32 ambayo inasema usiamini kila mtu. Sio kila mtu mtu anaaminiaka. Sio kila mtu unapashwa kuamini. Hapana. Sababu tunaambiliwa nini basi? Tunaambiliwa ya kwamba Mathayo ngapi ile nasema aseme mbingu ziko zinasema aseme na watuma kama kondoo kati ya, si mnajua hiyo? Kwa hiyo iweni prudent kama nyoka, wepesi kama nyoka. Mathayo sura ya 10 ndio inasema hivyo. Kwa hiyo unaweza penda watu na hautawaamini sana. Hiyo ni pointi ya 32. Dunia, kuna tofauti kati ya kusamea na kurudisha mahusiano. Kama Mkristo unapaswa kusamea, na nilikuambia huko juu, aliyekuumiza usimchukie, ili uweze kujitunza pia mwenyewe, maana ukibaki na chuki maombi yako haitakubaliwa. Msamehe. Lakini 3:2 nasema hivi, kusamea haimaanishi kurudisha mahusiano. 3:1.
3 na 2 nasema hivi, usiamini kila mtu. Sio kila mtu unaweza muamini. Alo. 3 na 3, dunia. Katika dunia ukitaka kutunza moyo wako, epukana sana na kulipisha kisasi, muachie Mungu hukumu. Epukana sana na kulipa au kulipisha kisasi katika dunia. Epukana sana na kulipisha kisasi. Warumi 12 mstari wa 19, Biblia inasema kisasi kinaweza kukufunga kwa mtu aliyekuumiza. Achana na kulipisha kisasi, achana navyo. Achana navyo. Alikufanyia maovu, samea, endelesha njia yako. Okay? Okay? Hiyo ni 33. 34, katika dunia, epukana sana na kuuza cheo. Epukana sana na kuuza cheo. Kinachonishangaza leo hata makanisani mabishop wanapewa pesa ili watu wapandishwe vyeo kanisani. Huruma sana, lakini niko nakuambia, sizungumzie tu kanisa, nazungumzia maisha kwa ujumla. 3 na 4 nakuambia hivi, epukana sana na kuuza cheo, abauzake cheo. Usiuze kenye kiko kyao kwa pesa. Yaani kuchagua jina njema kuliko mali nyingi. Mithali 22 mstari wa kwanza. Tengeneza tu jina yako, watu wakujue kama mtu, kuliko kupigania uwe na cheo fulani kwa kingufu. Angalisho, angalisho. Kwa hiyo mizali yangu ya 35 inasema linda jina lako. Aro, linda jina lako. Unajua kwa nini? Sababu unaweza kupata pesa tena, lakini kujenga sifa upya sio rahisi. Chunga sana jina yako. Ndio maana wanaochafulianga wengine jina wanakuanga wengi na maisha mabaya, maisha ya maovu, maisha ya kushindwa, maisha ya kulialia. Yaani wanaojiunga kwa kuchafula wengine, wale ambao wanaochafuliwa mara mingi, Mungu ni Mungu tu. Wanayemchafua mara mingi anakuwaka anainuliwa zaidi na zaidi. Yaani katika mystery ya mbingu, mtu anapochafuliwa anakuwaka anatetewa na kupiganiwa sana na ufalme wa mbingu, kuhakikisha ya kwamba waliojiunga ili kumchafua na kumsemea uongo waendelee kubaki chini chini chini, ili machafuko waliomsemea ya uongo wajikute wao ndio wako uchafu. And sometimes wanashindwa hata kukujia wakwambie baba au mama utusaidie. Kwa hiyo niko nasema mizali yangu ya 35 inasema hivi, linda jina lako. Mizali 22 mstari wa kwanza inasema uaminifu hujengwa pole pole, lakini unaweza kuhubiriwa kwa tendo moja tu. Sijui kama uko nanisikia. Tengeneza jina yako. Ule mtu ule fulani, mtumishi wa Mungu ule, chunga hayo vizuri. Aro, sijui kama nasikilika hapo. Na hapo mara moja nakupatia 36 ambayo nilisema hivi, usikubali pesa ikufanye uingie katika jambo ambayo unaweza kutuma unahaibika baadaye. Nilikufunza tena hii kule juu. Si kila fursa ya kupata pesa ni baraka. Sio kila opportunity ambayo itakupatia pesa ambayo ni baraka, kwa sababu sio kila pesa ambayo inakuwa baraka. Hapana, sio kila pesa inakuwa baraka. Hata kama unasikia watu watapata pesa, lakini jiulize hizo pesa zinakuwa njia gani na unazipata kwa nini? Pesa yote inapatikana kwa kutumika. Umefanya kazi gani ili upewe hiyo pesa? Mtu anaenda iba mali mwake, utamtetea? Mtu anaenda fanyisha pesa za kartasi, dola za kartasi, anakushirikisha mwende muvifanye, utapa. Angalisho, usikubali pesa ikufanye uingie mu vitu vyenye vitakuletea shida. Kuja unishuhudie uongo.
Utasema ulikuwaka pale, wanakupatia pesa, alafu ukweli kigundulika. Unajua uongo wanasemaka inaweza kuja na ndege, inakuja haraka sana, lakini ukweli inakuja pole pole kama mtu anayetembea na miguu. Lakini kuna siku tu vitajulikana vitu vyote vya giza, kuna siku Mungu atavitia wazi. Kula kidogo, lakini iwe katika njia inayofaa, katika njia inayostahili. Kwa hiyo narudilia tena, angalisho na kupenda pesa zenye zinaweza kukuletea shida kule mbele. Maana Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na 10, pale ndio unaweza sikia kisi tamaa ya mali inaweza kumuingiza mtu kuingia katika mitego mingi sana. Tamaa ya mali, tamaa ya mali. Kwa hiyo 36 dunia, mizali yangu ya 36 inasema jifunze pia kusema hapana, okay, bila kujisikia kama unaumia. Jifunze kukataa. Kuna mtu kila kitu kenye anaambiliwa anawazaka Ukristo ni kukubali kila kitu. Utaambiliwa tuzini, unasema ndio, tuibe, ndio. Hapana, hiyo sio Ukristo. Yeah, hiyo ni ujinga. Sijui kama hata nitaisema ni upagani. Yaani kwenye dunia inakubeba na unaenda. Tuue unaenda. Unaona kama tukifanya tu hivi na tunafanya hivi. Nisaidie. Hauna mapasho ya kusaidia mtu wakati hauko in position. Kuna mtu akitangaza tu sadaka fulani anapaswa hakikisha awe miongoni hata kama halipaki. Ni kama hapa tuko na watu ambao walisemanga watafanya hiki na wanapotea hivyo. Alafu mimi sikuangi na zoezi ya kwenda nalipisha watu inbox, ulisemaka hivi tupatie hiki. Wewe ambao ulitoanga ahadi kama hauilipi, mimi nailipanga. Na ndio maana Agape atulipishange madeni eti mtu aliwezaka kubali atatoa manjanja mawili. Usipoilipa mimi ninailipa, ili yule ambaye alijua ya kwamba mwanamemba fulani wa Agape alitoaka hiki akipokee na akipate, mimi nakilipa. Kinachobaki ni Mungu kuninyang'anyia sasa, au kukukomesha wewe mwenye unatoaka ahadi zenye haulipangi. Aro, niko nakwambia 36, epukana sana na kuwa nasema ndio tu kila kitu. Jifunze kusema hapana. Kusema yako hapana kwa vitu fulani fulani haimaanishi ya kwamba unafanya dhambi. Juu ya nini? Biblia inasema kwenye Mathayo 5:37, ndiyo yenu iwe ndiyo na hapana iwe hapana. Okay? Yes. Nafikiri unanielewa. Yeah. Usikuwe Mr. Yes. Kwenye hautaweza sema hapana, full stop. Na usibaki unajilaumu laumu. Hiyo ndiyo mizali ya dunia tokana na Bwana Bamwesa. Hiyo ni mezali ya 36. Haleluya. Dunia. Pointi ya 37, usiruhusu huruma ikufanye ukubali kila kitu. Aro, usiruhusu huruma ikufanye kukubali kila kitu. Kaka, nalala njala, hauna kitu, lakini unasema haya, mkopeshe nitazilipa kesho. Sina. Sina. Halo, Mizali 14:15. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Njoo kusema nini? Huruma ni mzuri, lakini inahitaji hekima. Huruma ni mzuri, lakini inahitaji hekima. Okay? Ukiwa na moyo mzuri lakini yenye haina pia akili na hekima, unaweza kutumiwa vibaya, watu wakawa kuexploite. Kuna ndugu zangu alitaka kamata hiyo tabia, ukimwambia Papa James anapasha vifanya, oho, unachidanganya baba Murula, unachidanganya. Tati unajidanganya. Nikiambia tu Papa James, yeye manake akisikia tu na anapana bongo yako. Napanaka kwa hekima na akili, sababu nilikupa mwezi jana na hii mwezi unarudilia, ningali nasaidia kaka yako we na we juu.
Siku ulisikia nilitumia kaka yako pesa za kulipa shule, unaona dada ananiandikia ka message, yaya muyomba baba leo batoto wabikamate. Ah, unatoka sikia kubazazi kama nasaidia mloko yako kumlipia masomo, njoo na wewe unajileta na ma message. Hekima na akili, mjinga. Unataka uniexploite, unataka kunitumia vibaya. Niko nakwambia usiruhusu huruma ikufanye ukubali kila kitu. Hapana, kuwa na moyo mzuri. Kama hauna akili utatumiwa vibaya. Hiyo ni pointi ya 37. Amen, haleluya. Kwa hiyo 38 itasema nini? Usikimbilie kuwajibu watu. Kwanza elewa jambo. Sijui kama unanielewa. Dunia hii usiwe na kuwa mwepesi kujibu. Usiwe na kuwa mwepesi kujibu. Leo mchana nilikuwa hapa nyumbani na mama. Dada mmoja akaniandikia message. Ananiambia hivi. Aliandika message yake kwa Kiingereza. Anasema, "Hey Dr. James, leo ninakuja mbele zako, ninapiga magoti, sijawahi kukuomba msaada. Ninakusihi unikopeshe pesa, tuseme ni dola 500, ndo ninakosa kwa kununua gari. Nilikuwa nataka ninunue gari, sasa ninakosa pesa dola 500." Nikasikia ni mjibu hapo hapo. Lakini vinye vilikuwa vinaanza kusema ni mjibu, unajua ni binini? Ya kwanza nikataka muuliza hivi, kama uko nakopesha pesa kwa kuenezea kununua gari, sasa utakuwa unanunuaje essence? Mafuta ya kutia mwiyo gari utakuwa unakopesha wanani kila siku? Unasikia vitu vilinikuya mkichwa mara kwanza ya, lakini nikasikia roho ya hekima inaniambia hapana, baki kwanza kimya, utamjibu baadaye. Nikamwambia mke wangu, angalia hii message ya huyu mtu. Unaona eh? Mwisho mke wangu akaniuliza, sasa utamjibia yeye? Kwanza ni binti mwenyewe nalomba baba wa watu au bwana wa watu amkopeshe pesa kama na hizo, sababu tu unasikiaka anasaidianaka na wewe hayakusaidiaka. Basi kwa mwisho, kiisha kumsikia, kumuelewa na kuelewa intentions zake, aye njo wewe binti unaweza lomba baba wa watu mwanaume au tuseme garson akukopeshe pesa kama na hizo, kuushirika gani na uhusiano gani kama hauna intentions zibaya? Nikamjibia sasa hivi kwa hekima, kiisha kumusikia, nikasema oh, asante sana mama, nashukuru sana, na ningelipendelea na mimi niwe miongoni mwa wanaochangia ili upate kununua hiyo gari, lakini da, siku nayo nitafutie yako msaada haipatane na uweza yenye niko nayo. Yaani hapa niko mposition mbaya sana, naomba msamaha. Ningelipenda na mimi niwe miongoni mwa wanaosaidia kufikia project yako. Na nikakata. Aliona hiyo message akafanya yo sorry. Unaona eh? Sikiliza kwanza ujumbe kabla ya kuelewa kwanza kitu unachoambiliwa kabla ya kujibu. Watu wengi katika dunia hii wanakuwaka wepesi sana kujibu. Can I have my light on here? Watu wengi sana katika dunia hii wanakuwaka haraka sana kujibu, na kiisha kujibu anakuja anajuta, anasema ningevuta hiyo message lakini aisha isoma. Ningevuta hiyo audio lakini walisha soma. Kabla ya kujibu, rudilia kuelewa mtu anataka sema nini. Mithali 18 mstari wa 13 inasema hivi, kujibu kabla ya kusikiliza ni upumbavu. Bwana msaidie mtu mmoja hapa. Dunia 39. Usieneze habari usizozihakikisha. Katika dunia watu wengi wamefungwa sababu ya kusambaza habari yenye hajui msingi yayo ni gani. Niko nakupatia hekima niliyoipata kwa neema kupitia kazi ya Mungu ninayoifanya, uongozi ya watu, kazi nilizozifanya UN, kazi nilizozifanya kwenye NGOs, kazi ninayoifanya kanisani, kazi ninazozifanya shuleni. Elewa ya kwamba Watu wengi wanakufa, watu wengi wameharibiwa maisha, watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wamepoteza mali sababu tu ya kusambaza habari wasizozijua. Ndio maana kila siku nawaambiaka, kabla ya kutuma message, kutoa mkikundi, kusukuma kwa ingine kikundi, hakikisha unajua nani aliandika hiyo message na ina shabaha gani. Basi kwa kuepukana na hayo yote, baki hivyo, usikamate vya watu visukumie bengine watu. Sababu gani? Mezali 18 mstari wa 8 inasema hivi: maneno ya kusengenya yanaweza kuingia ndani ya moyo wa mtu na kuharibu mahusiano. Njoo kusema nini? Hauna uhakika ya maneno yaliyosemewa. Tunasikia fulani iko hivi na hivi na hivi na hivi, nao unakamata unasukuma. Ikikuya julikana kama ule mtu haiko hivyo, itaonekana kama wewe ndio uliambiliwa. Inakuwa hizo habari za villages. Wanasema fulani aliniambia, ah, na mie fulani ndo aliniambia, oh, na mie fulani ndo aliniambia. Angalisho, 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 angalisho. Usiwe chombo ambacho uongo itapitia ili kuwafikia wengine watu. Mambo tu uliona kakitu kwa WhatsApp unasukuma, uliona kakitu kwa WhatsApp unasukuma. Angalisho, angalisho, narudilia. Watu wengi wamesamba, watu wengi wamepoteza maisha sababu ya hiyo kitu. Usieneze habari usio, hapana shuhudia habari yenye haujui, hapana pana habari yenye haujui. Na pointi ya mwisho ambayo ni pointi ya 40 kwa siku ya leo, nataka nikuambie ndugu yangu, katika dunia usimdharau mtu kwa sababu yupo chini leo. Maisha inabadilikaka, sura zinabadilikaka, pete zinaweza badilika, jina zinaweza badilika. Bwana msaidie mtu mmoja hapa. Mithali 14:21 nasema hivi, Mungu anataka tuwaheshimu mwenye mahitaji, wala tusijenge kiburi kutokana na nafasi tuliyo nayo leo. Heshimia muhitaji. Ya, usimdharau mtu kwa sababu ya hali yake, maana haujui kesho yake ni gani. Na haujui pia kesho yako ni gani. Sijui kama niko nazungumza na mtu mmoja hapa. Haujui kesho yako ni gani na haujui kesho ya ule mtu ni gani. Angalisho sana, usimdharau wake mtu kwa sababu ya position iko nayo leo. Kama mtu fulani angeliezaka nizarau wakati mimi na mke wangu tuko Rumonge, Burundi, tuko katika kazi ya Injili, tunalalia kirago, tunaikalia kirago, wakati mchungaji Hari yuko hapa ananipatia kazi ya kufundisha shuleni kwao, yuko hapa. Kama watu wangenichekaka kutokana na position nilikuwa ndani ile wakati, leo watu wamoja hapa wangejuta. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usimdharau mtu kwa sababu yupo chini leo. Anaweza kuwa mpangai wako leo, kesho vitu vikakubadilikia. Hiyo nyumba unayojivunia serikali kabomoa hapo ikajenga soko, ukajikuta unakuwa mpangai wake. Usimdharau mtu kutokana na position uko nayo leo. Mtu anaweza fanana maskini leo, kesho Mungu akamuinua kupitia hata mtoto wake, mtoto wake akawa rais, mtoto wake akaolewa na rais. Usimdharau mtu leo, maana hujui kesho yake ni gani. Katika dunia usimdharau mtu kwa hali unayomuona leo, maana hujui kesho yake itakuwa gani. Bwana akuwezeshe katika dunia hii uweze kuheshimia kila mtu kwa ngazi aliyonayo, na isitoshe hata kama ungebaki juu na wale ambao uko nao wanaendelea kubaki chini, ikiwa ndo mapenzi ya Mungu hiyo, unaitwa pia kuendelea kujishusha na kumheshimu kila mtu kadiri Mungu alimruhusu kuwa pale kwenye ule mtu iko. Bwana atusaidie na habariki mizali hizi kuweza kuwasaidia watu wake. Nina maneno mengi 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 ambayo ninaweza endelea kukupatia, lakini muda wangu niliopewa ya siku mbili inaishia hapa. Mungu akubariki Kwa mezali ambayo nineneza 40 kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Dunia, dunia, pointi za mwisho za mizali ninazo kusaidia nazo, pointi za hekima 41. Usimwonee mtu wivu anapofanyikiwa, bali jifunze kutoka kwake. Soma Mizali 14 mstari 30. Hapana sikilia mtu wivu sababu amepata. Ushapatia mwenzako jina tofauti. Alitoa wapi pesa ya kununua gari kama haiko pale barabara? Wewe njo kichwa yako inatafutiaka tu mkuhabara na kuhabariwa. Pengine wanafanya maisha kwa akili wewe, lakini pia kuna neema na pia kuna wakati. Wakati ya Mungu ikifika inafika. Niko nakwambia katika dunia, epukana sana na kuonea watu wivu. Soma pia Wagalatia sura 6 mstari wa 4. Epukana na kuonea watu wivu. Zaidi unaonea watu wivu, zaidi maisha yako inabaki chini, zaidi yule unayemuonea wivu ataendelea kuinuliwa. Epukana na kusema watu vibaya sababu wanakuzidi. Akikuzidi masomo unasema na alisomea pia kwa masomo gani? Kichwa. Epukana sana na kuonea watu wivu. Ukiona mwenzako anafanyikiwa, mkaribie. Ukiona anakataa kukuonyesha njia wala kukufundisha kazi yake, mwache. Endelea kulima shamba, endelea kufanya kazi katika uvumilivu na bidii. Ukiomba Mungu, siku yako itafika. Haleluya! Kwa hiyo epukana sana na kuonea watu wivu, epukana sana na kuonea wengine wivu. Mtu akibarikiwa sema haleluya, siku yangu na mie itakuya na yako itakuwa ya vizuri zaidi, labda kuzidi yake. Amen. 42. Epuka sana maisha ya kuiga. Fanya kile Mungu aliweka ndani mwako. Jijue, jitambue. Mungu alitia nini ndani mwangu? Bamwesa kama yuko anahubiri na kuanga anahubiri hivi. Bamwesa kama yuko anafundisha na kuanga anafundisha hivi. Hiyo hivyo ndo mimi nimetengenezwa. Ukianza kuniiga vyenye utafanya havitakuwa na sense. Na ikupatia tu kama mfano kidogo. Epuka sana maisha ya kuiga. Fulani anavala hivi na mimi naanza vala hivi. Haujui nguvu zake, haujui venye anavaa anatoa wapi. Baki OG, baki original, baki genuine, baki yule yule Mungu alikufanya. Ile lulimi yako ya Mashi, lulimi yako ya Kinyarwanda, lulimi ya Kirundi, lulimi yako ya Lingala, lulimi yako ya Kigande, lulimi yako ya Kisukuma, ya Kikuyu. Zungumuza hivyo hivyo, hapana kuiga. Baki kile kenye Mungu alikufanya kuwa. Haleluya. Amen. Hapana iga. Hapana iga. Hapana iga. Na zaidi sana kuiga mabaya. Mwanamke aisha nizoea jusi muzibu lake. Unaiga kupiga. Ukitaka kuiga basi iga mazuri. Mama fulani mume wake alimfanyianga hivi lakini akamsamea. Baba fulani mke wake alimfanyiaka hivi lakini akamsamea. Watoto walifanyaka hivi. Unaona? Ayubu alikuwa anaombea mke wake na watoto wake, na mimi ninaiga Ayubu. Haleluya. Wewe ukiamua kuiga yako tu ni sababu baba fulani anapigaka bibi yake na wewe ndaanza kukuzibula. Epukana na maisha ya kuiga. Katika kuiga hapa nimeona watu wengi wanaanza jisemesha kwa lugha, kisha mwisho anakia kwambia ewa nisiende mbali. Epukana sana na maisha ya kuiga. Ndio maana wengine wanajikuta katika huduma ambayo hawakuitiwa ndani.
Naweza tufanya hivi na mimi nafanya hivi na mie na wanatoa sadaka. Epukana na maisha ya kuiga, hakuna kwenye utaenda, sababu haiko ndani mwako. Uliiga kukuwa mchungaji, ndio maana unashindwa vumilia kuona mabinti wanaotakata na usiwajaribu kuzini nao. Uliiga, uliiga. Maana ukiitwa kweli, kuna roho Mungu ndani mwako anayekuwezesha. Acha maisha ya kuiga. Dunia, dunia, usitafute kupendwa na kila mtu. 43. Usitafute kupendwa na kila mtu. Hata Yesu hakupendwa na kila mtu. Okay. Ukijaribu tu upendeze kila mtu, kazi yako, kazi yako, utapoteza kusudi, utapoteza maono, utapoteza na baraka. Hauwezi pendeza kila mtu. Hauwezi pendeza kila mtu, haiwezekani. Lakini sasa sikwambie ubakilie ukosea watu alafu useme siwezi pendeza kila mtu. Unakamata madeni ya watu hautaki kulipa eti siwezi pendeza kila mtu. Unafanya hapana. Lakini nakwambia tu usiforce kupendeza kila mtu. Unapompendeza Mungu, kuna watu ambao inabidi wakukimbie, kuna watu inabidi wakukatae, kuna watu inabidi wakudharau, kuna watu inabidi wakutukane, sababu ulisema ukweli. Kuna wamama walionipiga vita miaka 2 iliyopita na wakanifanyia njama kabisa, lakini walishindwa. Walisema kwamba ninakemea sana wachungaji ambao hawana wanaume. Mimi ninaweza bariki na ninabarikia mchungaji ambaye hana mwanaume, mchungaji wa mwanamke, lakini inatokana na tabia zake. Aro, sio kila mwanamke ambaye hana mwanaume ni kusema huyo mwanamke ndio mkorofi. Anaweza kuwa alikuwa na mwanaume kichwa bui, anaweza kuwa pia hivyo kwa mapenzi ya Mungu, lakini tunawatambua kwa matendo. Kama wewe uko mke wa mtu na mume wako yuko mzima, na tunafuatilia habari za ndoa yako, tunajikuta wewe ndo bingwa, ulikuwa unapiga mwanaume, ulikuwa unafanya hiki na hiki, umaraya yako ulikuwa wanakufukuza, na alafu kwenye ulienda unakimbilia unaenda fungua hako kanisa. Tukisema ukweli unasema tunapinga huduma za wanawake. Hapana. Aro, kuna watu watataka uwapendeze huku ukibadilisha mapenzi ya Mungu. Mimi siwezi kuforce kukupendeza wewe alafu nibadilishe mahubiri niseme bongo kuna fresh ya kweli, kwa sababu wewe usinichukie. Chukia, utachukia, utachoka. Yeah. Kwa hiyo narudia na kuambia usisubutu kukaza kufurahisha watu wote, abiwezekane. Hiyo ni 43. 44, epukana sana na kurizi chuki. Usirizi chuki. Epukana sana na kurizi chuki. Fulani na fulani abasemeshanake na mimi sitasemeshana na huyu. Oh, utapoteza baraka yako sababu ya ujinga. Unaweza kuwa usemeshanake na mdogo yangu, lakini wewe ndio mlango ya baraka kwangu. Ndio watu ambao ninaambiaka hauwezi semeshana naye ni wakati mtu asemeshanake na mke wako. Mimi siwezi semeshana na wewe. Haumtaki mke wangu, unamchukia mke wangu, unamchukia mume wangu. Wewe na mume wangu mlishakaambiana tutakutana naka mbinguni hao kwa shetani. Kisha mimi nitakusemesha kwa nini? So utanipitia kusudi uue mume wangu, utanipitia kusudi uue mke wangu. Huyu mtu siwezi kumsemesha wala siwezi kumkaribia. Lakini narudilia nakwambia usirizi chuki. Fulani na fulani abasemeshanangi kule. Umoja wao anakia kwambia fulani anisemeshake. Na wewe unasema na mimi sitamsemeshaka. Why? Labda ule njo stairs, njo escalier ya baraka yako kupandia yako kusudi uwe mtu fulani kesho kesho yake. Hapana kurizi chuki. Sijui kama unanielewa.
44, hapana rizi chuki, hapana. 45, dunia usisahau waliokusaidia. Dunia ni mviringo. 45, unaona pale kwenye ulikuwa jana, sababu ni mviringo, unaweza rudia tena hapo. Ulikuwa hauna kitu, ukaomba watumishi wakusaidie kwa maombi, ukabarikiwa. Ulipobarikiwa, kiburi kakukamata, ukasahau kwenye Mungu alikutoa, ukasahau wale ambao Mungu alitumia ili uwe pale kwenye uko leo. Mpaka na wengine mnawadharau watumishi Mungu alitumikisha. Kazi yako, hata kama unaweza ingia mundoa, jua ya kwamba kesho yake unaweza jikuta hauna tena ule bwana, unaweza jikuta tena hauna huyo mke, na utajikuta pale pale kwenye ulikuwako unalombea misaada ya maombi, utajikuta pale pale kwenye ulikuwako unalombea misaada ya kulipiwa nyumba ya kupanga. Usimdharau wala usisahau waliokusaidia ulipokuwa haujafanyikiwa, ulipokuwa katika maisha ya chini. Usiwasahau, maana dunia iko mviringo. Bwana amsaidie mtu mmoja hapa. Usisahau Zaburi ya 103 mstari wa 2. Zaburi 103 mstari wa 2 inasema hivi: mtu mwenye shukrani hakumbukake tu pale kwenye Mungu alimtosha. Hakumbukake tu pale kwenye Mungu alimtosha, lakini anakumbukaka mpaka na benye Mungu alitumia kwa kumsaidia. Aro, kaza hapo. Waliokusaidia hata ukiinuliwa wangali wa muhimu kwako. Sawa. 46, katika dunia usijisifu kabla haujafika safari. Kama haujafikia lengo, usijisifu kama ungali njiani. Unajua wangapi walitumika vizuri na kiisha kutumika kujenga nyumba waliiona, lakini hawakulala ndani sababu ya kujisifu. Waliiona lakini hawakulala ndani, nyumba yake alijijengea mwenyewe. Ni wangapi sababu ya kiburi walisindikiza wengine wakaona Kanaani lakini hawakuingia. Usijisifu kabla safari haujaimaliza. Niko kwa pointi ya 46. Mungu amsaidie mtu mmoja hapa. Bwana akusaidie. Hapana kujisifu. Hapana kujisifu. Safari bado inaendelea. Hapana kutukana wapangai. Hapana kutukana wenye bayapata. Usitukane wenye bakusomaka juu wewe ulisoma. Safari ngali mrefu. Unajua kama mwenye akusomaka, nilikwambia Mungu anaweza muinua hata kupitia huduma na hajasoma. Aliombea tu mtu, na mtu anampeleka anampatia nyumba ya gorofa yenye wewe na madoctorate zako hautafikiaka. Unabaki mpangai wa nyumba ya dola 20. Doctorate unajitapia Kifaransa, tukana watu tu. Pole. Usimdharau mtu, usijisifu sana. Usijisifu wakati safari bado. Duniani tuko tu msafari. Anayeweza kujisifu ni yule anaweza fika kwa neema pia. Ukipanguzwa machozi na kuambiliwa, oh, umeishinda dunia, umepiga safari. Yes, hapo unaweza kujisifu labda kidogo, labda, maana pia nayo ni kwa neema. Kwa hiyo usijisifu. Dunia. 47, kwa viongozi dunia. Ukipewa nafasi ya kuongoza, usitumie madaraka yako kujiinua, bali tumia madaraka yako kuinua wengine. Hiyo ndio leadership. Leadership, Uongozi ni wakati unatumia kile kenye unajua ili kutransform maisha ya wengine, ili kuinua maisha ya wengine. Dunia. Marko sura 10 43 45 inasema Yesu alifundisha kwamba kiongozi wa kweli ni mtumishi. Kwa hiyo mamlaka ya kweli haionekani kwa watu wangapi wanakuogopa, watu wangapi wanakubeba mgongoni, lakini ni watu ngapi wewe umeinua, watu ngapi wanadhamiri kwamba niko hivi, Mungu alitumia mtumishi fulani ndio maana nimemaliza masomo. Mungu ametumia mtumishi fulani ndio maana nimemaliza kujenga. Mungu amemtumia mtumishi fulani ndio maana pepo fulani ziliniacha. Mungu alitumia mtumishi fulani. Yes, unapopewa neema ya kuwa kiongozi, usifanye kiongozi ya kuwa unakokotea mfuko yako, bali uwe kiongozi ambaye utainua maisha ya wengine. Hiyo ni 47. 48, kwa msemo mwingine, usiwe kiongozi anayetaka kutumikiwa, bali uwe kiongozi anayetaka kutumikiana. Maana kiongozi ni mtumishi. Marko sura 10:45. Yesu mwenyewe alikuja kutumikiana. Uongozi usio na huduma ni ubabe wenye cheo. Uko unajiita tu kiongozi, lakini watu ngapi ambao unawatumikia? Kwa hiyo pointi ya 48 inasema usiwe kiongozi anayetaka kutumikiwa, lakini uwe kiongozi anayetaka kutumikia wengine. Usiku kumagoti uko naombea watu, muko nyie wote na hiyo hiyo hitaji moja, lakini unaona kwanza hitaji za wale wengine. Hiyo ndo kutumikiana. 49, niendelee kuzungumza na viongozi duniani. Hakikisha usibakilie kufanya watu wao wanakutegemea mkila kitu. Yaani usiwafanye watu wao wanakutegemea. Hapana, hapana. Bali wafunze wawe na uwezo ya kusimama na kujitegemea wenyewe. Dunia 49 kwa viongozi. Bamwesa ameanza mjane ambaye nakulipiaka nyumba na kutia shuleni. Jifunze kushona wewe mjane. Shona vilaka, shona makaputula. Ukimaliza nakupa mashine ya kujua kushona. Huyo anabaki anajilipia nyumba na atapata na chakula. Kuna watu wanapenda masifa. Unataka uwe bana wawe wanakuhesabilia tu batu benye unalipiaka nyumba. Ukikufa si wale watu wanabaki wanasumbuka. Bwana tusaidie. Bwana akusaidie. Nasema Bwana akusaidie. Na kwa mwisho nizungumze na vijana. Usikimbilie ndoa kwa sababu unaogopa kuwa peke yako. Hapo ni pointi ya 50. Nitafungia hapo somo hili na Bwana atusaidie. Nilikuwa nasema pointi ya 50 ya hekima kutoka Baba Bamwesa ni kwamba usikimbilie ndoa kwa sababu unaogopa kuwa peke yako. Fanya angalisho. Acha nizungumze na vijana wale ambao hamjaoa. Nikwambie kama hujaoa, ungali na neema kubwa ya kufanya maamuzi mazuri. Wako wengi wangetaka leo wajitenge na waume, wangetaka leo wajitenge na wanawake ambao waliamua kukutana nao maishani, ila nakujulisha wameshatumbukia. Mithali 19 mstari wa 2 aseme afanyaye haraka kwa miguu ukosa. Kienda haraka haraka. Haraka katika maamuzi ya kuoa inakuwaka inamalizika mubaya, unajuta. Afadhali utengane na wachumba 1000, usivunje ndoa hata moja.
Katika pointi hii, acha nikwambie rafiki yangu, usisubutu kuoa wala kuolewa na mtu ambaye unasema utamubadilishaka kule mbele. Na muoa iko na imani mbaya, nitamubadilishaka kule mbele. Bongo, utabadilika wewe. Amosi 3:3 inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Kupatana ni kupatana kwa tabia, kupatana kwa imani, kupatana kwa maono. Na ndio maana Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nakwambia hivi, usiolewake na mtu mwenye wewe unafikiri utamubadilisha kule mbele, ati nitamuombea atabadilika. Usiolewake na mtu, usiowake mtu mwenye unajiambia seme nitamubadilishaka kule mbele. Hapana, utabadilika wewe, utabadilika, utaharibika, utaangamia, utakufa. Angalisho, sawa? Alo, usiowake mwanamke juu unamuonea huruma, atakugeukaka kule mbele na hata kuwaka hata na moyo wa shukrani. Usiolewake na mume sababu unamuonea huruma, kwabo ni maskini, mimi kwetu kuna pesa, acha basi niolewe na huyu sababu alikuwa mgonjwa katika hali yake ya udhaifu, nitamsaidia. Hiyo sio mapenzi, utaumia. Bibi yake alimwacha, acha basi niolewe naye juu nimsaidie. Bwana yake alimwacha, acha nimuoe juu nimsaidie. Utajuta juu. Hii haina ya wanawake haikuangi na dhamiri ya kujua kama huyu mwenzangu alitia kichwa yake kulukuni ili mimi nipate kuwa na jina. Niko nazungumza na wale ambao hawayaoa na hawayaolewa. Bwana akusaidie. Ndio wanasema Bwana msaidie mtu mmoja hapa. Haleluya. Angalisho sana. Kuolewa vibaya ni kuanzia jehanamu chini ya jua. Kuoa vibaya ni kuanzia kuzimu hapa dunia. Ukioa vibaya, ukiolewa vibaya, maono yako yote yanakufa. Vision yote inakufa. Ukioa vibaya iko vigumu sana kuiona mbingu. Ukiolewa vibaya sio rahisi kuiona mbingu. Ni neema kweli. Ni neema tu, ni neema. Neema tena isiyokuwa ya kawaida. Kuoa au kuolewa vibaya kisha uone mbingu. Maombi yangu ni kwa vijana na wasichana wetu, vijana na wavulana ambao hamjaoa, na niombe pia kanisa, viongozi, kuhangaika kwa watu wengi kunaanzia kwa ndoa zisizofungwa vizuri. Andaeni vijana. Kanisa ngapi zingali zinaandaa vijana? Na vijana wenyewe wasikie, wamatuungwe, wanaziba masikio. Ndo watu walioona leo, kesho wanaachana. Ndoa tulisherekea leo, kesho wanaachana. Bwana tusaidie na tubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.